Alright, what's up everybody, mommies and daddies? Hii ni Digital Info kupitia PMTV2. Mind you, usisahau kusubscribe if you haven't yet, ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale ambapo tunazirelease. As I told you, hii ni Digital Info na leo bana anakupa story kwake Diamond Platnumz ambaye yeye anazidi kudata kabisa na kuchanganyikiwa na penzi la mwanadada Zuhura, wengi tukimfahamu kama Zuchu, na hii ni baada ya leo kuposti video clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha yupo chumba kimoja na Zuchu, ambapo chumba hicho kilikuwa kimepambwa na mabaluni mekundu, lakini pia maua mekundu na kitanda ambacho kilitandikwa shuka jeupe ambalo limechorwa kwa maua, ishara ya kopa jekundu ikimaanisha upendo. Na inaonekana mwanadada Zuchu amefanya hivyo ili kumkaribisha mpenzi wake ambaye alikuwa Marrakesh nchini Morocco alipokuwa ameenda kuperform kwenye usiku wa ugawaji wa tuzo za CAF 2024. Video hiyo ambayo aliamua kuiposti ilionyesha maneno ambayo ye mwenyewe Diamond Platnumz alikuwa ameyasema kwamba inaitwa Baby's Back. Hayo maneno aliyoposti akaeka ishara ya kopa kopa, lakini pia akamtag mpenzi wake huyo, na hichi ndicho ambacho Zuchu aliamua kukifanya, kumkaribisha mwanaume wake kwa furaha. Lakini pia Diamond ameonekana kukipenda na inaonekana kwamba hii ndio inayopelekea Diamond Platnumz kuzidi kudata zaidi na pisi yake au na la mama wake, na kwa sababu ukiangalia ni siku moja tu Diamond ameenda kuperform then akarudi Tanzania, lakini imeonekana kwamba Zuchu alikuwa amemiss sana mwanaume wake na amerudi kama vile kumpongeza kwa kuipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Flava kimataifa. So hiyo ndio zawadi ambayo Zuchu ameamua kumwandalia mwanaume wake au mpenzi wake kwa kumkaribisha nyumbani, kitu ambacho wanaume wengi wanakipenda na wanakiusudu. So it is what it is. Nikuulize tu, hivi wewe unaposafiri au unapokuwa nyumbani, mwanaume wako akisafiri au mwanamke wako akisafiri, anaporudi huwa unampa zawadi gani au unampa nini? Let me know kupitia comment. It is what it is. Cheers babe.